Let me start with this statement. Siku zote, any conversation concerning your life from other people, eneo pekee ambalo linaweza likaweka nukta, sio alama ya mkato, ya any discussion about your life ni kwenye kina kirefu. Kuna tofauti ya maswali ambayo mtu anajiuliza kabla hajaanza kuogelea, na kuna tofauti ya maswali ambayo mtu anakuwa nayo akishafika kwenye kina kirefu. Remind you, nilikwambia kwenye two sessions zilizopita, kwenye kina kirefu ndio mahali ambako is the most dangerous area, kwa sababu ukishindwa kuogelea vizuri kwenye kina kirefu unazama na historia yako inapotea. I remember wakati nasoma seminary school Morogoro, kulikuwa kuna historia, kuna timu ilishinda na wakaenda picnic, na timu ilikuwa ikishinda seminari inawapa nguruwe mmoja na kilo za kutosha za mchele. Sasa watu ambao tulikuwa tunatoka diocese moja tulikuwa tunaitana mwana P, mwana P, mwana parish, mwana parish. Kwa kuna mwana parish mwenzetu akaenda kuogelea kwenye maji ya, sijui ilikuwa Matombo, sijui ilikuwa Mgeta, sikumbuki vizuri. Alipozama kwenye kina kirefu, it was the end of the story. Na alikuwa amepiga pepa zote za form 4, ilibakia ile break ya kumaliza na practical. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa ni mkeleketo wa timu, akasema si shule nishamaliza, practical very easy. Kwa akiwa kwenye kina kirefu cha maamuzi ya maisha yake, I am telling you, majibu yake alipotoka, sisi tukiwa tuko mwaka, mimi nikiwa form 2, majibu yake alipotoka pamoja ya practical haikuwepo, lakini alifanya the best. Kwenye kina kirefu ni mahali ambako questions, maswali, they need answers. Mbe jirani yako, unapofika kwenye kina kirefu cha maisha yako, ndio kipindi ambacho maswali yako yanatakiwa yatoe majibu. And the bad thing about kina kirefu, majibu ya maswali ambayo yapo kwenye kina kirefu juu ya maisha yako si majibu ambayo they are only for you. Hapana. There are also people outside. Kuna watu nje ambao they are waiting to see. Listen to me. Kwenye hii series we are not here for a bread. Kwa sababu bread ni mkate, ni haki yako kupata kila siku from God. Tuko hapa kwa ajili ya maswali magumu. Watu wengi walio experience mkono wa Mungu hawakuachana na Mungu wakiwa kwenye kina cha kawaida, wamekutana naye wakiwa kwenye kina kirefu. Remind you, unapoenda kwenye kina kirefu, kuna watu wanakaa nje kwa ajili ya kucelebrate your victory, and other they are there outside kusubiria kusherehekea aibu yako. Hivi unajua mwanadamu ni chuo kikuu. Yaani mwanadamu ni chuo, yaani Mungu mwenyewe alishaapa akasema sitashindana na mwanadamu anayetembea na miguu miwili. Yaani Mungu mwenyewe alifika mahali akaapa kwamba sitashindana na mwanadamu anayetembea miguu miwili. That is God. Alifika mahali akaapa akasema sitashindana na mwanadamu anayetembea kwa miguu miwili. Tumezungumza kwa habari ya kuwa kwenye kina kirefu. I'm telling you, ukiwa unadaiwa 100,000, labda kama ulikopa kwenye simu, mara siku hizi ukopa kwenye simu, usipolipa within a time wanatupigia zile namba ambazo ziko kwenye simu yako. One day nilikutana na mtu akaniambia, "I need your blessing." Nikamwambia, "Wow, welcome." Akaniambia, "Even this offering, pastor, nimetoa kwenye Songesha. Yaani hii sadaka ambayo niko nayo hapa nikutoa niombee." I'm telling you, aligusa moyo wangu sana. Aligusa. Yaani katoa kwenye Songesha, sio nunue bando. I read offering. Ukiangalia maisha yake amefika mahali yuko kwenye kina kirefu. Kwa sababu kwenye survival ya kwenye kina kirefu inahitaji pia na experience. Ndio maana kuna methali inasema, labda mtani correct, kuna msemo unasema nyani mzee amekwepa. Wale tulikuwa tumeenda kubatiza. Sasa katika kubatiza, katika tukio mojawapo ambalo sitalisahau, sababu mimi I'm not good in physical swimming, kuogelea kwa kweli. Sasa baada ya ubatizo kuna mmoja alikuwa kubatizwa alitoka mbio, mnakumbuka eh? Akakimbilia kwenye nini? Kwenye kina kirefu. I'm telling you, hata waliokuwa nao pembeni walikuwa wanampenda, lakini kwa sababu hawana experience Ya kina kirefu walibaki wanasema "Wa, wa, wa, wa." Kwa hiyo walioenda kwenye kina kirefu, I'm telling you, mimi nibaki kusema tu in the mighty name of Jesus Christ, asinywe maji mengi kwenye lakini kisimbo nilikuwa naye anatoa tu macho. That's why inasema hauwezi kucelebrate maisha kabla Mungu hajakupitisha kwenye kina kirefu. Even the level of the temptation, hata kiwango cha majaribu walio kwenye kina kirefu ni tofauti na ambaye hayuko kwenye kina kirefu. Andika hivi, kwenye kina kirefu kuna mkono wa Mungu. And I promise you, before I drop the microphone today, you'll experience the hand of God. Unapokuwa unaelekea kwenye kina kirefu, there's a lot of questions, maswali ni mengi na mashaka ni mengi sana. Kinasababisha watu wazame kwenye kina kirefu ni mashaka na maswali yaliyo mengi sana. You're 45 years old. There is no any Christian guy anaku approach. Most of the people wanaku approach, they have the faith, wana imani ya Kikristo ya ubatizo mmoja, lakini they don't have that fear of God. Wanasema because my time is up, let me try this way, na nitambadilisha ndani. Kwenye kina kirefu una project zaidi ya moja na hauna capital. Maana yake unatafuta channel na unafanya prayers, unafanya maombi mpaka inafika mahali taya linauma. Mwambie jirani yako, usije kufika mahali umeuma mpaka taya linauma, unaomba mpaka taya linauma. Mwambie ushafika hiyo hatua. Yaani unafika mahali you talk to God mpaka taya nini ile? Mpaka taya linafanyaje? Yopinda. Umeshawahi kufika hapo? Nikwambia ufike hapo. Unaomba mpaka unafika mahali taya, alafu unasema let me sleep, labda nikilala mapema nitaota ndoto. Ukilala mapema ndo unarishwa ndotoni kupita kawaida. Unafika mahali whatever you are doing unafanya to the best level, katika kiwango cha hali ya juu, lakini no, hata mtu mmoja alikupa appreciation. Yaani hata hali ya hewa chumbani kwako haikupi appreciation, sababu kila joto ni kubwa. Kinachotutofautisha in this journey, katika hii safari, ni maswali magumu kujibiwa kupitia wewe, kwa sababu swali lolote gumu lazima Mungu akutumie wewe kutoa solution. That's why tunapofika kwenye level ya kuogelea huku wa mahali ambako hakuna kirefu, huku ni mahali ambako pana uzima lakini hakuna tele. Mtu akikwambia hii vitu kwangu they are so easily, huyo tu kuna namna anakufanyia makeup. Yaani anakufanyia makeup, hakuna kinachokuja kirahisi rahisi. Yesterday nilikuwa nafundisha somewhere online, nikasema yoyote mwenye real anointing, mwenye upako halisi katika safari ya maisha yake, utamu ana experience mara chache sana. That is the formula. Mwambie jirani yako, hiyo ndo kanuni. Sasa kwa kuwa the devil hataki wewe uexperience that anointing to the highest level, upako kwenye kiwango cha hali ya juu, anasababisha kila siku unapoona una face challenges ujione ya kwamba Mungu amekuacha. Amekuacha wapi? Kigamboni. That's why usipende kujilinganisha matokeo, outcome, matokeo yako na ya mtu mwingine. We are different. One thing also you have to know today, mkono wa Mungu huwaelekea aliyowachagua. Kuna tofauti ya kuchaguliwa na Mungu na kuna tofauti ya kutoka wewe na kwenda kuchagua. Kuna tofauti ya kuchaguliwa na Mungu na kuna tofauti ya wewe kuchaguliwa na watu. Kumbuka, katika maswali yaliyoko kwenye maisha yako, hakuna majibu yoyote yanayogharimu maisha yako ambayo utayapata mahali ambako hakuna kina kirefu.
Usiwe kujiuliza kwa nini wavuvi, kuna samaki mmoja ni wa kitoweo. Ukienda kwenye upande wa southern part of Africa wanauzwa paka dola 10,000. Lakini hawa samaki waga wanavuliwa kwenye kina kirefu sana. Na hata wanaotengeneza hawa samaki kwa njia ya mabwawa mpaka leo wamefail kupata ni njia ipi waitumie wapate mbegu ya huyo samaki. Usiwe kujiuliza kwa nini mara nyingi samaki wanaovuliwa kwenye kina kirefu they are very expensive. Aina ya samaki wanaotolewa kwenye vina virefu ni gharama sana. Lakini kitu cha pili, kwa nini waga wanavuliwa usiku? Muulize jirani yako. Kwa nini waga wanavuliwa usiku? Kumbuka, you need the hand of God. Unahitaji mkono wa Mungu. Kumbuka, kuna kuchaguliwa na Mungu na kuna kuchaguliwa na watu. Kumbuka, kuna tofauti ya Mungu kukwambia nenda kachague, na wewe ukatoka na miguu yako ukaenda ukachagua kitu. Kuna tofauti ya mwalimu anayefundisha kwa sababu ni wito, na kwa tofauti huyu mwalimu wakati anamaliza chuo serikali ilisema watakaosomea ualimu mikopo watapata mikopo wote. Huyu hakwenda kwenye ualimu kwa sababu ni nini? Alienda kwa sababu ana option. Na siku zote wanatuletea vurugu wale ambao wanaingia kwenye safari ambayo si ya kwao. Most of the people who they are fighting against you ni wale ambao wameingia kwenye safari ambayo si ya kwao. Nisikizeni mnaopenda kumtumikia Mungu. Haiwezekani wewe siku moja hiyo hiyo umefanyiwa impartation, siku hiyo hiyo uweze kuwa na code ya kudeal na majini, the following day uweze kuwa na code ya kudili na Maimuna na Makata na Johari na Subiani, alafu kesho tena uwe na code ya kudili na mizimu. No. That's why if you are chosen by God, patient, uvumilivu. Hauwezi ukauona mkono wa Mungu kama ndani yako hakuna uvumilivu. Hauwezi ukauona mkono wa Mungu kama ndani yako hakuna uvumilivu. Hauwezi uka experience the hand, the mighty God, the mighty hand of mighty God. Hauwezi ukauona mkono wa Mungu katika level ya hali ya juu kama ndani yako hakuna uvumilivu. The reason Januari unakuaga una nguvu sana ya kuomba, Februari kanguvu kanakuwepo. Kuna watu wakifika mwezi wa 4 wanaanza kuelekea ICU ya kushindwa kuomba. Why? Uvumilivu. I was dealing with a certain case. Kila tukiomba anashika mimba, alafu zinatoka. Baada ya muda zinatoka. Alafu zinapotoka ndo anakutana na discrimination kubwa kwenye familia. Kwa sababu si hana mtoto. But one day nikamwambia relax, kuwa mvumilivu. Akanambia pastor, it is hard. Hii ya 9 pia imetoka, it is hard. Remind you, kila kishika tunaingia kwenye series. Kumbuka nimekwambia unapokuwa kwenye kina kirefu Kuna maswali ambayo kuna watu outside wanahitaji majibu. Praise the Lord. Praise the Lord. Na siku zote wewe ushawahi kuona, sasa siku hizi kidogo imepungua sababu siku hizi watu hawafuatilii huyu kapata shule ya Azania au Jangwani au wapi, siku hizi hatufuatilii kwa sababu ya mashule ni mengi. Lakini zamani hawakulipia hata school fees kwenye society. Lakini majibu yakitoka anaulizana, hey, mtoto wa fulani kachaguliwa wapi? Kachaguliwa wapi? Kwa nini? Wanaokuangalia they always wana maswali mengi sana ambao wanataka majibu kupita kwako, kupitia wewe. The same na kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alivyokutengeneza, alipokuingiza kwenye category, katika aina ya utofauti kwenye maisha yako, aliposema huyu nimemchagua, maana yake kuna maswali ambayo lazima mkono wa Mungu uweze kuinuka kwa ajili ya majibu ya hayo maswali. Sasa hayo maswali hayawezi yakajibiwa kwenye kina ambacho ni cha kawaida. Wakina Elia kuna maswali waliyajibu, wakina Musa kuna maswali waliyajibu, lakini Yesu alipokuja akasema, mimi nalikuja siwe tu muwe na uzima peke yake, bali muwe na uzima ulio tele. Kwa sababu gani? Hiki ambacho nimewaletea ni kitu ambacho kinaenda kwenye kina kirefu. Kwa hiyo kama kinaenda kwenye kina kirefu, maana yake kinaenda kwenye udongo ambao chochote kikikaa kwenye udongo huu mzuri kitaota. Kuna vitu ukiwa haujazama kwenye kina utafanya havitaota, utavitengeneza havitatokea. Lakini ukifika kwenye kina kirefu, chochote unachokifanya Mungu anakupa uvumilivu na nguvu ya iko kitu kutokea. It is my prayer today in the mighty name of Jesus Christ. That's why kwenye jambo lolote lile, kabla hujaanza kunungunika, jiulize, am I chosen by God or by people? Muulize jirani yako. Wewe ukiwa kwenye maswali mazito unajiulizaga vipi? Unajiuliza vipi? Yaani sana pilau, unajua wanasemaga pilau haina mkono mwenyewe. Wanasemaga pilau ya nini? Wanasemaga pilau, upishi wa pilau haina mkono wa mwenyewe. Maana yake kuna siku ukizama kwenye kina kirefu, ule mchele wa pilau unanyambuka nyambuka. Lakini siku usipozama kwenye kina kirefu, yaani itakuwa tu ni mchele uliobadilika rangi. Kwa the same to God. I'm telling you, chochote ambacho kinagharimu maisha yako hakihitaji haraka ambayo unayo wewe. Inahitaji haraka ya mkono wa Bwana. Mwambie jirani yako. Kwa sababu unapokuwa kwenye kitu ambacho kinagharimu maisha yako, mstari ni mwembamba sana. Kwa sababu chochote ambacho kinagharimu maisha yako, unapokuwa unaelekea kwenye kina kirefu, evil spirit, roho za giza, hapo ndio mahali ambako waga zina fight sana ili siweze kukumiliki. Remind you, wavuvi ambao wanajua napoenda kuvua sitafuti wingi wa samaki, natafuta the quality ya samaki, ataenda kwenye kina kirefu. Na hawezi kwenda kwenye kina kirefu jua likiwa linaangaza. Most of them wanaenda wakati wa usiku. Biblia inasema kwenye kitabu cha, nisome kitabu cha Hesabu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Hesabu 17 mstari wa kwanza hata wa 4. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba. Katika wakuu wao wote kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaiandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba ya baba zao. Nawe utaziweka katika hema kukutania mbele ya huo ushahidi. Hapo nitakuwa pamoja nanyi.
Watano.
Kisha itakuwa mtu huyo nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitamkomesha kwangu manunguniko ya wana wa Israeli wanungunikao juu yenu.
Mstari wa kwanza ukiusoma, Mungu anaongea na Musa very verbal, anaongea naye katika private room, katika chumba chake cha siri. Haumuoni Mungu akiongea na Musa public. Haumuoni Mungu akiongea na Musa nje na Israel wote wakasikiliza. Mungu anatoa instruction, Mungu anatoa maelekezo kwa Musa katika eneo ambalo yuko yeye na Musa tu. Sauti ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako sio ishara ya ukamilisho wa kile ambacho umekisikia. Wewe jirani yako, sauti ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako, ukiangalia Musa anaisikiliza sauti na haumuoni Musa akifanya haraka baada ya kusikiliza ile sauti. Majority wanaposikiliza sauti wanasahau ya kwamba kuna products, kuna bidhaa. Na siku zote Mungu anapoiachilia sauti, maana yake kuna bidhaa ambayo lazima iwe na ubora ambao Mungu anataka itoke kupitia hiyo sauti. Wakati Mungu anazungumza na Musa, anamwambia kwa habari ya kabila zote za Israel. Anapomwambia kwa habari ya kabila zote za Israel, anamwambia Musa, nakupa hii instruction, haya maelekezo. Nenda kakusanye fimbo, rods. Nenda kakusanye fimbo za kabila zote 12 za Israel. Lakini napofika kwenye fimbo ya Haruni, make sure you write your name. Hakikisha unaandika jina. Read again, mstari wa kwanza.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba za kila baba. Katika
Sikilize. Pokea fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba. Maana yake kama kwenye kabila la Ruben kuna watu 8,000, hawahitajiki watu wote 8,000 wapeleke fimbo, bali inahitajika fimbo moja ya kiongozi ambaye yuko kwenye ile kabila ya kwenye kabila la kina Ruben au kabila la Lawi, fimbo yake moja ndio ambayo inatakiwa. Rudia tena hapo.
Nena. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba.
Nenda ukazungumze nao. Maana yake uko nje Musa, kuna tension kubwa sana, wana maswali mengi sana nje, Kwa hiyo kama una maswali mengi huko nje, nenda outside. Nenda nje, nenda nje, nenda nje, nenda nje, nenda nje. Nenda nje, nenda nje. Kazi mojawapo ya mkono wa Mungu kwenye maisha yetu, katika kina kirefu cha maisha yetu, ni kutupeleka nje, sio kutuzamisha ndani, kutupeleka nje. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ, Mungu akupeleke nje ukaenee zaidi. It is my prayer, Mungu akupeleke nje ukaenee zaidi. It is my prayer in the mighty name of Jesus Christ. Sema Baba, nipeleke nje nikaenee zaidi. Lakini sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisikia sauti katika wakati ulio sahihi, good people, watu walio wazuri na watu walio wabaya watakuwa wako tayari nje wanakusubiri. Ukishindwa kuisikia sauti vizuri, ukishindwa kuisikia sauti vizuri ya Mungu, utatoka nje, hautakutana na wale good people.
Katika wakuu wao wote.
Katika wakuu, maana nilikwambia lazima unapoenda kwenye zile kabila za Israel, hakikisha unachukua fimbo moja. Maana yake kuna some leaders, kuna viongozi kwenye kila kabila. Sitaki uniletee fimbo za watu milioni 10. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie kwenye familia ya kina fulani, yule ambaye ameinuliwa kwenye eneo la uchumi, yule aliyeinuliwa kwenye eneo la hekima, yule aliyeinuliwa katika eneo la ujenzi, yule aliyeinuliwa katika eneo la biashara, yule aliyeinuliwa katika ofisi ya utumishi. In another language, my Jesus, fimbo ambazo zilikuwa zinatakiwa hapa ni fimbo ambazo zinalenga nafasi. Fimbo ambazo zilikuwa zinatakiwa hapa ni fimbo ambazo zinalenga nafasi. Lakini kitu ambacho Mungu alikuwa anakiangalia hapa, time, kwamba vurugu zilizoko nje, muda. That's why nawaambiaga daughters, wakati mwingine wanachelewa kuolewa ni Mungu anataka akunue kwenye uchumi, ili anayekuja kukuoa uwe submissive, lakini nyumbani kwao wasione kwamba wewe kuolewa na kaka yao wanakusaidia kutatua matatizo ya kwenu. Kwa kuna saa lazima fimbo yako iitwe ikusanyike. Usifikiri ni Musa tu, usifikiri mpaka Mungu anawafikisha kwenye hiyo point ilikuwa ni kitu cha siku moja. Sasa kama tunaomba hivi tunabandika mikono. In the mighty name of Jesus Christ. This is your time now, your season ya kuolewa. Alafu yet hakuna kinachoenda. Relax. Kama kujispoil kwako wewe ni kusoma novel, basi jipe vacation, nenda kwenye poli, katalia, angalia wanyama. Vacation sio lazima uambatane na mtu kama kumbi kumbi. Even you by yourself. Kama unaweza wewe unachangiaga baby shower, unachangiaga bridal shower, unachangiaga send off, unashindwa kusema ndani ya miezi 4 kama nilikuwa nachangia laki nitakuwa nachangia 40 50 ya zawadi tu. Hii I want to go somewhere. Just myself. Just myself. Unajua na siku kwenye maisha hauwezi ukajipa ukweli wa maisha yako binafsi ukiwa kwenye kelele nyingi. Praise the Lord. Praise the Lord. You go there, you spoil yourself. Mara moja moja unajichanga. Mimi nasema kama una uwezo, hakuna hapa hata mmoja ambaye anakaa mwezi wa kwanza mpaka wa sita hujachangia harusi.
Siku moja moja mwanangu, natoka unaangalia wapi kwenye nail spa nzuri, you go there, weka mguu wako. Wewe kila siku mwenge tu. Let me tell you something. Unajua kuna mazingira ukikaa lazima uisikie sauti ya Mungu. Eh? Jamani, sauti ya Mungu inasikika mahali popote. Sikatai jamani, sikatai. Sikatai. Lakini kuna mazingira ambayo sauti utaisikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unateseka kwenye kina kirefu cha biashara, kumbe Mungu anataka tu siku hiyo ubadilishe environment. Utoke kwenye mazingira yako ya kawaida unaokula chakula, uende tu mahali fulani pa tofauti. Hata unywe tu maji, uagizie maji, ndio kule maji itakuwa ni 5,000. Wewe komaa na maji yako pale na novo yako. Are we in agreement? Komaa pale na maji yako, na I'm telling you kuna fursa nyingine uzipati hapo Dubai. Hivi unajua kuisikia sauti ya Mungu, I'm telling you, listen to be very careful. Unaweza ukatoka ukaenda saluni, I'm telling you, saluni, na ndani yako kuna wazo la biashara. Ukagundua ya kwamba labda hawa saluni wanateseka kwa habari ya rasta. Kusuka kwako pale masaa matatu, ukagundua ni rasta ipi ambayo inatoka sana. Alafu ukatoka ukaenda ukaangalia, je, hizi rasta Kariakoo zinauzwaje? Je, nikitafuta supplier kwenye nchi fulani hizi rasta zinauzwaje? Alafu ukatoka, sababu tayari unajua bei ya kusukia, ukatoka ukaanza kuzunguka, ukatafuta package, ukaanza kuzisupply. Hiyo ndio umeisikia sauti ya Mungu kwa ajili ya biashara. Sio kila saa utaisikia sauti ukiwa kwenye karababa. Kwa sababu gani? Environment, mazingira yanaweza yakaprovoke, yakachochea sauti au yakafunga sauti. Praise the Lord. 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 Yaani ni sana nyinyi wengine hapa. Yaani mlango wa nyumbani kwako unakujua tu aga unachelewa kurudi labda. Lakini hujawahi kukusudia hata siku moja umetoka usiku, umekaa ukazunguka zunguka kwenye nyumba. Father, I want to hear you. I'm telling you, unaweza ukashangaa tu ukasikia kakelele kamoja tu ka ndege. Alafu scripture ikaja, hata hujawahi kusoma huo mstari, ukaenda kwenye Biblia yako, ukafungua, Mungu akasema, sikia sauti yangu. Haya ni maelekezo. Au wewe mwenzangu unafikiri sauti ya Mungu aga inatokaje? I'm telling you, hapa kuna watu wengi wamekaa, Baba, nataka nisikie sauti. Mungu anasema no, mimi niko tayari. Musa anaonekana yuko kwenye private room ya moyo. Kwa sababu mtu unaweza ukaji-isolate ukakaa mbali, lakini kama chumba chako cha ndani hakina utulivu, hauwezi kusikia chochote. Musa amejitenga, lakini amejitenga kwa ajili ya kukaa kwenye kina kirefu ili haweze kujibu majibu mazito. Maandiko anasemaje? Akaambiwa achukue fimbo. Maana yake fimbo alizokuwa anachukua ni fimbo za kwenye level ya uongozi. Maana yake kwenye kina kirefu ni mahali ambako panapoamua juu ya nafasi yako na juu ya muda kwenye nafasi. Andika hiyo itakusaidia. Soma mstari wa pili mtumishi.
Nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba, katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo,
Kama nyumba, listen to me, kama nyumba za baba zao zilivyo. Kumbuka wakati mzee Yakobo hajaondoka duniani, kila kabila, kila nyumba alitoa nafasi kwenye hizo nyumba. Endelea.
Fimbo 12, kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake.
Unafikiri kwa nini Mungu, huyu unafikiri Mungu alikuwa hajui kwamba fimbo ya namna hii ni ya Lawi, fimbo ya namna hii ni ya kina Ruben, fimbo ya namna hii ni ya Yuda? Unafikiri Mungu alikuwa hajui? Mzee jirani yako, unafikiri Mungu alikuwa hajui? Hivi unafikiri tulivyokaa hivi, unafikiri Mungu hajui the difference we have? Okay. Haujai kuona siku nyingine kwenye maombi kuna spirit tutaiataka, alafu mstari mzima wote mna. Haujai kuona kwenye ibada tunasema labda issue fulani ya uchumi, alafu unajikuta mstari mzima mnatolewa mbele. Maana yake kwa ulimwengu wa roho, maana yake focus nachokufundisha. Maana yake sasa manisi mstari mzima unasema mimi nafundisha, natoa mfano. Akasema pastor. Wala kanisani napo ukijiona kila siku nakaa kwenye position moja hiyo hiyo badiliki, there is something wrong. Yaani kuna mtu kanisani umwambie sogea mbele, ataangalia tu kukaa nyuma ya speaker. Hivyo fikiri Mungu alikuwa hajui? Kama spirit zinaweza zikakupeleka church alafu zikakuketisha na mtu ambaye na yeye pia ana the same spirit kama ya kwako. How about God? How about God? How about God? Kama evil spirit ikasababisha ukaa kwenye kikundi cha mashoga zako 10. Hamtaka kujijuana kama mmeokoka vizuri, mbinguni mnaenda wote pasipo yani unajua kuna ili wingu, unajua Wingu hili sawa, kuna saa wingu linaishia Mogadishu. Unataka kujua kwamba wingu hili linakupeleka mpaka huko juu mbinguni. Angalia mkitarafiana. Unajua kuna behavior mimi nikiangalia kwa watu, najua huyu amekimbia shule ya kina kirefu au alikuwa anasogelea kwenye kina kirefu akaquit. Unafikiri Mungu alikuwa hajui? Ila Mungu alikuwa anajua character, Mungu alikuwa anajua tabia za wana wa Israel kwamba hizi fimbo zisipoandikwa majina, kuna kabila hapa litafikiri nimepewa rushwa. Ongea jirani yako, mwambie kwamba hizi yani imagine paka Mungu anasema ziandikwe majina. Yaani paka Mungu anasema fimbo ziandikwe nini? Majina. Don't worry, ninakuja mahali ulipo utaelewa. Don't worry, but nataka upate concept. Paka Mungu anasema hizi fimbo ziandikwe nini? Maana yake Mungu anaelewa watu wake kwamba hapa kuna watu wa Israel watafikiri mimi nimehongwa. Wakati Biblia inasema kila bahati humpata mtu katika wakati wake. That's the Bible. It is my prayer. Bahati za robo mwaka ziwe upon your life and upon my life. That is my prayer in the mighty name of Jesus. Praise the Lord. And imagine, this is God. Mwambie jirani yako, huyu ni Mungu. Yaani Mungu anaelewa hizi kabila za Israeli. Yaani unaweza ukashangaa Manase. Manase ambaye Manase ni lutitu, ni ongezeko na Ephraim. Yaani unaweza ukashangaa Manase akafikiri ya kwamba ambaye nimempika, ambaye nimemthibitisha kwenye nafasi, kwamba nimemthibitisha kabla ya wakati.
Okay, let me come where you are. Kuna kabila ngapi za Israel? Hapo ametaja idadi ya kabila?
Hapana, hajataja yote, sio yote.
Eh? Amesema kabila ngapi?
Kabila 12, lakini hakumention.
Hajamaisha, sio? Maana yake Mungu anaelewa, they understand. Kwa nini tuje kujiuliza? Sometimes yani Mungu anapendelea yani fulani tu. Na mimi nakuuliza, unaposema fulani tu, akiwa kwenye shule ya kina kirefu ulikuwa naye? Eh? Eh? Muulize jirani yako. Kwani muulize jirani yako, mimi ninapokuwa na sleepless za kutosha, mwambie jirani tunakuwaga wote. Kwa mwambie jirani, wewe unawakilisha watu mbalimbali, lakini wewe sio mtu mbaya, wewe ni mtu mzuri kwenye maisha yangu. Lakini you have to celebrate matokeo ya mtu mwingine. Hallelujah! Yani Mungu, listen to me. Mungu anawaambia hizi kabila. You know, when I was reading this, I was shocked. Kwamba kwa nini Mungu aseme fimbo ziandikwe majina? Eh? Mstari unaofuata.
Na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao.
Anasema katika fimbo ya Lawi andika jina la nani? Sasa let me give you a story behind this. Kwa nini paka Mungu alifika katika level ya kina kirefu cha namna hii? Remind you, kwenye kina kirefu ni mahali ambako mizizi inatakiwa iingie ndani zaidi. Ndio maana mpanzi alienda kupanda mbegu, kuna ambayo ilianguka kwenye kina, lakini haikuweza kutoa sana kwa sababu haikuwa na mizizi. Kwa hiyo Mungu kuna mizizi ambayo alikuwa anataka aitengeneze, lakini haiweze kuiconfirm outside. Kumbuka position, nafasi yoyote kwenye maisha yako Mungu anataka I confirm outside. Nafasi yoyote kwenye maisha yako, nafasi ya kitu chochote kwenye maisha yako, Mungu anataka aithibitishe nje. Na kumbuka, nafasi yoyote kabla haijathibitika nje, hakunaga mtu yoyote ambaye waga anainuka kinyume na wewe. Let me give you this story. Ukisoma kwenye Hesabu, nisome Hesabu 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Hesabu 16 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatwaa watu pamoja na Dathan na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Ruben, nao pamoja na watu kadha wa kadha na wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana?
Endelea.
Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atamchagua ndiye atakayemsogeza kwake.
Okay, listen to me very careful. Huu ulikuwa ni uhasama wa Kora, Dathan na Abiramu. Uhasama wa nani? Kora, Dathan na Abiramu. Kora, Dathan na Abiramu, hawa walishawishiwa na Kora, wakatafuta watu 200 na ngapi? Na 50.
Kwa hiyo walitengeneza mkutano wa watu 250 ili wampinge nani? Musa na nani? Na Haruni. Yaani mazengwe hayajaanza leo. Mizengwe kwenye maisha haijaanza. Sasa wewe kwa nini mizengwe inakukatisha tamaa? Mizengwe kwenye maisha haijaanza leo. Imagine, unafikiri, listen to me. Unafikiri paka Kora ana convince watu 250. Unafikiri kwa nini Kora akwenda akamconvince Musa alafu wasimame against na Haruni? Kumbuka nilichokufundisha last week, connection. Nakumbuka last week nilifundisha nini? Nilifundisha nini? Nilifundisha nini? Nilifundisha nini? Connection. Katika case study hii, unamuona later Haruni alipagawa. Mimi sijazungumzia later. Kwa ufunuo nao ni hapa leo. Kwamba Abiram na huyu Kora na yule mwingine watatu walitafuta watu 250 kwa ajili ya zengwe. Zengwe moja tu. Tunasimama kinyume na Musa. Tukisimama kinyume na Musa, obvious Haruni hawezi akawa na nafasi. Na hii ndio ilikuwa reason to be. Siku zote vitu hivi hutokea katika right time. Hii ilitokea katika wakati ulio sahihi. Fikiria watu 250 wamekusanyika. Na katika watu 250 wamekusanyika, wanataka nafasi ya ukuhani. Wanataka nafasi ya nini? Nafasi ya nini? Nimekwambia katika kina kirefu, position, location, time is very important. Nafasi, eneo, muda. Haruni na Musa walikuwa kwenye eneo sahihi. Na nafasi ambayo Mungu aliachilia ya ukuhani ilikuwa ni nafasi sahihi kwa nani? Kwa Haruni. Kumbuka Musa hajawahi kuwa kuhani. Na as far as you know, makuhani wote walitokea kabila la nani? Lawi. Lakini kutokea kwenye kabila la Lawi napo sio kwamba ndio qualification wewe ni kuhani. Mwambie jirani yako. Kutokea kwenye familia ya wafanyabiashara sio sababu ya kwamba na wewe ni mfanyabiashara. Wote kuwepo ofisini sio sababu wote muwe viongozi kwenye hiyo ofisi. Na let me tell you something. Yoyote ambaye hajaumbiwa kitu ndo waga na mizengwe. Mwambie jirani yako. Yaani yoyote ambaye kitu sio cha kwake ndo waga na mizengwe. Ongea mwambie jirani yako. Mimi ni maombi yangu Mungu atutengeneze sisi kwenye kizazi hiki. Tuendeshe vitu bila mizengwe. Yaani tuendeshe vitu kwa vivid example kwamba hiki kinaendaga hivi, kinatokea hivi. Narudia tena. Watu wengi ambao nafasi sio za kwao ndio waga na mizengwe. Yaani watu wengi ambao nafasi sio za kwao ndio waga na nini? Unajua ni sana kupanda ndege. Watu wengi wanaopigaga picha wako business pale, most of them wako hawajapanda. Na huu ni ugonjwa ambao uko ndani ya waamini na nje ya waamini.
Unajua gharama ya kukaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako? Unajua gharama ya kukaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako? Unajua gharama ya kushindana na mkono wa Mungu uliomweka mtu mahali? Sababu ukishindana na mtu maana yake unashindana na mkono wa Mungu uliomweka huyo mtu wapi? Mahali. Na kuna saa Mungu na yeye anatumia very polite way. Hivi unafikiri hii ilikuwa ni tocha kwa kiwango gani kwa Musa? Watu ambao umepewa wavushe wanaungana watu 250. Kora anataka ukuhani, anataka ofisi ambayo sio ya kwake. Kora anataka ofisi ambayo sio ya kwake. One day nilikuwaga leader kwenye certain political party. Sasa nilipoingia nikahakikisha kwanza zile posho za jumuiya yangu ya vijana yote inateremka vizuri. Na siku zote ukishagusa ulaji umegusa vurugu. Sasa nikaandaliwa kikao, alafu na mwenyekiti wangu wa kata na diwani ambaye alikuwepo kwenye kikao kimoja, niliwaambia awamu hii hamshindi, wananchi wataamua, lakini nyinyi hamshindi kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo wakaungana nini wote. Kwa wengine wanaenda nyumbani wanamwambia baba yangu, wanamwambia watamroga. Kwa nikudi mzee ananiambia vipi maji ukiyapima? Naambia haya maji. Naambia mzee mimi ni maji ya kina kirefu, waga anatulia hivi, afu mtu akikanyaga anazama. Anaambia hii siasa, anaambia acha. Kwa hiyo kuna kikao kikawekwa. Kwenye hiko kikao wajumbe walikuwa ni wengi. Fikiria niko ofisi moja, mwenyekiti na katibu wa chama, they don't want me. Wana convince wajumbe. Wajumbe wengine hata wajui sababu ya ugomvi ni nini. Ndio maana siku zote be a good advisor, ila usikae upande wowote. Nikatoka zangu church, kaenda kwenye kikao. Kikao cha kutoka wageni wanatoka mkoa, sio kikao kidogo. Mkoa na wilaya ni kikao nini? Kizito. Kwa hiyo nikifika kwenye kikao, kene msalimia, hanipi mkono. Nikasema hawa subiri tu. Hawa subiri. Kwa hiyo nikaingia, na hapo nimesoma kanuni za chama moja mpaka mwisho. Sikwambii ni chama gani, na mpaka nitamaliza mfano huu sikwambii ni chama gani. Kwa hiyo nimesoma idara yote, ibara kwa ibara, hii inasema hivi, hii inasema hivi, za chama na za jumuiya yangu ya vijana. Kile kikao kuna kwaga na zile mada za kusindikizia kikao. Amejipanga vipi na baadaye mmoja akamjibu, bwana, kuna mtu mtatizo hapa. Nani? Fulani. Wakaanza wakapiga mawe. Baadaye nikanyosha mkono. Nimenyosha mkono, niliongea dakika chache, alafu wale watu wote ambao wao mwanzo walipiga magovi wakaanza kuguna. Nilianza kutoa data hiki hivi Kwa hiyo msemaji wa mwisho wao wa kambi yao alisema, leo mkoa na wilaya mnaondoka na huyu hatumtaki. Watu baba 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 baba. Na mimi nageuka nasema, paka huyu mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji jana ni tunakuwa na wajumbe wa kamati ya utekelezaji, paka na huyu pia. Na huyu pia. Lakini niliposimama nikatoa hoja, nikatoa fact, mkono wa Bwana ulikuwa na mimi. Mkono wa Bwana ukawa nini? Ukawa nani? Kwa paka natoka kwenye nafasi. Na nikajua awamu inayokuja wito unapiga kelele, kwa najitoa kidogo, napumzika. Kwa nimepumzika kidogo. Kwa nikajua kwa hiyo nikaingiza jina langu maksudi kwenye mnyang'anyiro. Niwasumbue tu. Alafu siku ya uchaguzi nikaenda pale nikasema, jamani wapiga kura wangu wote, mimi naomba muunge fulani.
Mimi napumzika, namtumikia Mungu. Nikatoka. Lakini yani natoka watu wanahema. Ndio maana kwenye maisha yako popote ukikanyaga, mkono wa Mungu, as long as mkono wa Mungu unakuwa na wewe. Mkono wa Mungu upo, lakini weka na juhudi zako. Praise the Lord. Kwa mimi naelewa watu 250 sumu waliopewa na Kora. Kumbuka Kora anataka title ambayo Mungu hajauwekea mkono wake kwa hao watu. Watu wengi ambao wanapambana wewe kwenye uchumi, watu wengi walioharibu uchumi wa familia yenu, wa ukoo wenu, ni watu ambao wanapambana kuchukua kile ambacho kwao hakipo. Na kipenda kina kirefu ndicho aga kinaamua juu ya haya maswala. Kwa hiyo kufikiri culture shock ya Musa alipokuta na kabila fulani nao wapo against me. Unajua watu 250 sio wachache. Maana kama kabila zilikuwa ziko ngapi? Maana yake zidisha mara mbili alafu weka na 10 wa ziada. Maana kila kabila viongozi walikuwepo. Wote waliinuka kinyume na nani? Musa alipoona hawa wanainuka kinyume na mimi na Haruni, Musa akaelewa hawa hawajapambana na sisi, wamepambana na Mungu wetu. Kwa hiyo Musa akalala kifudifudi chini. He was crying before the Lord. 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 Let me tell you something. Katika mashindano yoyote yale, aliyebeba mkono wa Mungu waga akimbilii kuhukumu. Katika mashindano yoyote yale, aliyebeba mkono wa Mungu waga akimbilii kuhukumu. Haijalishi kuna mahali umepita kwenye kina kirefu na wao wakawa wako wengi kuliko nyinyi. Listen to me. Ukimwangalia Musa amebaki na Haruni peke yake. Kimwili wamebaki wawili. Kiroho mkono wa Bwana uko pamoja na wao. Sasa bora uwe na watu 250 au mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe. Mwambie jirani yako, don't worry. Don't worry. Don't worry, hata kama mambo ni magumu, but don't worry. Don't worry, mwambie jirani yako, mwambie kwa Kizungu, don't worry. Mwambie don't worry. Mwambie worry. Mwambie hata kama mambo ni magumu, chombo kitafika. Hivyo ushai kuwaza watu 250 wote, yani imagine mpaka mke wako mwenyewe. Sasa, I don't trust you. Narudi kwetu. Maisha yako yatabadilika lini? Narudi kwetu. You know, nowadays I don't understand. Yani katika kesi, yani kesi za wanaume siku hizi kukimbiwa na wake zao kwa sababu ya hali ya uchumi kuwa mbaya ni nyingi. Jamani, mabinti, kama hauko tayari kusema mpaka kifo kitakapotutenganisha, usiingie. Subirie yule ambaye wewe unafikiri yeye alihusika na Mungu kuumba mbingu na dunia. Hizi kesi ni nyingi. Yaani kwamba nimeachwa. Alafu mnajua yani kwamba yani sasa bora, yani bora tunasema kwamba yani unamuuliza au kuna siku ulimpiga kofi? Anakuambia mtumishi wa Mungu, Mungu anichukue sasa hivi. Sasa tunajua mtu unajua ukiweka na njaa. Yaani anakuambia bora Mungu anipumzishe, maana hapa yenyewe sijala milo si mingapi. Unajua siku hizi kuna lugha inaitwa tatukavu eh. Tatukavu unaijua? Yaani tukapiga deshi asubuhi, mchana na jioni, maisha haya. Kama mtumishi sijaenda, yani sijawahi. Labda tu nishaye kumnunia kwa sababu hela sina, afu mahitaji anataka makubwa. Hapo kweli nanuna. Sasa kama kununa ni kosa. Naomba wewe ushaye kumpiga. Unaambia sijawahi kumpiga, wala sijawahi kumtocha. Ila mchungaji, mzigo hamna. Jamani, kama uko tayari kusema mpaka kifo kitakapo amua, usimkubalie huyo kaka. Mwache atafute wa kuvumiliana naye mambo yakija kubadilika.
Mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa mimi nawatetea wanaume. Siku hizi wanaachwa. Wanaachwa. Wanafanyaje? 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 Siku nilikuwa polisi. Sasa namuuliza yule jamaa, wewe mbona sasa huyu mtoto bado mdogo huyu? Hawa wanne wote anakuambia, ah bwana, nimekuja kuripoti polisi. Mke wangu kanipiga jana. Yaani kaniacha huu mwezi wa tatu. Na jana kaja nyumbani tumebishana kitu, akuja kuchukua alisahau kanitandika. Sasa kweli umepigwa. Nikamwambia, yaani kanipiga mbele ya watu mpaka watu wanalia, mwache baba, mwache baba. Sisi hatuendi na wewe. Sisi hatuendi na wewe. Nilikuwa kawe polisi hapo. Sisi hatuendi na nani? Hatuendi. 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 Jamani, chapati zina nguvu. Sasa naambia kwa nini ulikubali? Akaambia ah, lakini sasa naye wakati mwingine ananitoa toa kidogo. Sasa angalia. Sasa okay, it was offside. Let's come back to class. So 250 people they are against you. Eh? Analala chini. Listen to me. Unafikiri nini ambacho kilitokea? Kora anatokea kabila la Lawi, lakini ofisi ya kikuhani haipo. Listen to me somebody. Mungu akiweka ofisi ya kitu fulani kwenye maisha yako, aliye na ofisi sawasawa na wewe hawezi akainuka kinyume na wewe. I'm telling you, na ikiwa kuna kitu ambacho tunakosa kwenye kizazi chetu hiki, mtu ambaye wa kusema huyu ajaye ni bora kuliko mimi, huyu ajaye ni bora kuliko mimi. There are very few. My Bible is very clear. Maandiko yanasema ikafika mahali Mungu akakasirika, na Mungu alipokasirika hawa wakina Kora na wenzake wote, ardhi ikapasuka. Na ardhi ilipopasuka, kila mtu na nyumba yake aliingia chini. Can you see the hand of God? Can you see the hand of God? Can you mwambie jirani yako, can you see the hand of God? Sasa kweli ndio ushindani na mtu kwenye maisha. Si bwana jitulie tu, mimi sishindani na mtu. Mtu umeona yeye ni bora kuliko wewe, mwambie wewe ni bora. Help me. Nisaidie niwe. Nisaidie niwe. Nisaidie niwe. Niwe bora. Maandiko yanasema ardhi ilipasuka, na ardhi ilipopasuka wakaingia wapi? Chini. Alafu the same Bible inasema hivi, waliobakia na wao walishuhudia ardhi ikipasuka na kina Kora na wenzake wakiingia chini, lakini bado waliobakia na wao wakainuka kinyume na Musa. Can you see people? Can you see people? Read it for me. Yaani si ardhi imepasuka. Ardhi imefanyaje? Ardhi imefanyaje? Ardhi imepasuka na watu wameingia wapi? Chini. Bado watu wana question the hand of God. Bado watu, tusomee.
Hesabu 16:31. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa nchi yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza watu wa nyumba zao wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao wote waliokuwa nao walishukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia timu Kora. Timu Kora yote ikafanyaje? Jadili na jirani yako.
Mimi ndo maana na kanyimbo fulani nakapenda, kanaimba hivi, nitamwambia Mungu, nitamwambia Mungu. Nitamwambia nani? I'll tell my good father. Aliyeumba heaven and earth, aliyeumba. Yaani imagine nchi ikapasuka, lakini hao wengine pia waliobaki wameona hizi familia 250 zimefanyaje, na hawajaona mkono wa Musa ukichimba. That's why kuna vitu vingi unaweza ukaambiwa ukapakaziwa umevifanya na ukawa hujavifanya. So that's the nature. Hii ni asili ya vita ya kwenye kina kirefu. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu anamwambia hao jamaa walivyoinuka tena mara pili kulalamika, Mungu anamwambia Haruni na Musa, Musa na Haruni waondoke kwenye hilo eneo, sababu anataka awamalize wote. Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, Mungu wetu ndiye. Nyinyi kuna maombi waga muombage, au kuna mahali maisha hajakupa confusion ukajikuta ya kwamba unapiga ni Bwana wa vita, unasema wewe ndiye Baba uliye Bwana wa vita, chukua upanga wako na mshale. Wapi wapi CMG machine ikoki Bwana na ikoki wafyatu. Hujafika hiyo level eh? Hujafika. Unajua kuna maombi nilikuwa naomba zamani, leo kwa uelewa nilionao sasa hivi nilikuwa nafanyaga nini? Lakini sasa tu Mungu alikuwa ananijibu hivyo hivyo kwa kiwango. Unamwambia Baba, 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 nachukua huu mchanga nimeutoa nje, narusha kwenye macho yao wasione tena, wasije sana jiuliza. Leo siwezi kuomba hivyo, naomba kwa mahesabu. Leo naomba kwa mbinu katika, lakini zamani unajua kuna level unafika hujielewi eh? Kwa hiyo hata ukianza kuomba ukifika baada ya masaa matatu unajiuliza hivi nilikuwa naomba nini? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Listen to me very careful today. Maandiko yanasema Musa na Haruni, Mungu anawaambia muondoke kwenye hilo eneo, nataka niangamize Israeli yote. Hivi unaona raha ya kina kirefu kwamba Mungu kabla hajataka kuangamiza wanaosubiria majibu na wanaokuuliza zaidi outside, anakuja kubargaining na wewe. Can you see that level? Yani sasa nisikilize. Hivi ushawahi kuona sasa, narudia tena sauti ya Mungu, sawa, sauti ya Mungu eh? Sio lazima ije kwambie nataka niangamize hapo. Yaani sometimes Mungu anakuletea vazi la adui yako ambalo yani sometimes Mungu anakuletea kichwa cha nani? Cha adui yako. Yaani maana yake kibinadamu, yani kiroho Mungu anakusupport. Maliza. Alafu unamwambia God. Muda. Yaani fikiria, yaani kwa lugha nyingine wanamwambia Mungu muda, au kwa lugha nyingine ya pili wanamwambia Mungu tutafute the best alternative. Can you see that level? Yaani Mungu, yani unaletewa mafaili ya bosi wako ambayo ukitoka nayo tu namna hii kwenye kile kiti ya kai unakaa wewe, au unasema hapana, of which yeye ndo angelipata hilo. Hey, na hene. Yani I mean ungesema kwa heri. Do you understand what I mean? Listen to me. Sauti ya Mungu sio paka lazima ije iseme leo panapo mchana saa 7 aliyekutesa kwa muda mrefu namleta mikononi mwako. Hapana. Yaani yule shoga yako yule amepaka mnasona vitenge vyote sare, Mabazee alipotoka yale meupe mkanunote sana. Yaani sasa amekuvuruga afu nafika saa sasa. Mungu anasema huyu ndo anakuzuia wewe, anakuzuia utulivu wako. Sasa mimi namshughulikia. Au naambia Mungu, level ya kufinance msiba wake sijafikia bado. Kwa hiyo God, ngoja akae, alafu level ya kufinance msiba wake ufike. Na wewe wanadamu hawajakuniga, ndio wao wanacheka. Mimi najua hapa siko kanisani tu navunga, lakini kuna mtu yuko moyoni mwako hapa. Yaani unatamani. Yaani unatamani, yaani mimi najua, yaani kuna mtu yuko hapa. Unafanyaje? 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 Yaani unatamani ungepata fursa. Yaani ukikuta ndo amepost kwenye status, unavomrusha haraka haraka. It is my prayer moyo wako upone. Ufike level ya Musa na Haruni. Hivi unajua Mungu anaongea nao. Mimi I love that level. I love that level. Kwamba Mungu anakuja kuambia sasa hawa, huyu mtesi. Yaani huyu nini? Ndio mimi nasema hauwezi kutaka kuwa mtumishi wa Mungu kama kifua chako bado hakijakomaa. Kukomaa kwenye kifua katika utumishi ni uwezo, niseme kwa makini, ni uwezo wa kuwa na good understand na sio uwezo wa kuhandle the situation. Ndio ukomavu. Mwambie jirani yako. Uelewa na sio handling ni nini kwa Kiswahili kizuri? Sasa ndio maana ambao wanakomaa na kubeba mwisho wa siku yanawashinda kwa sababu hawana ufahamu. Lakini unapokuwa na ufahamu wa kitu ni rahisi ukabeba kitu. Anayebeba bila ufahamu hawezi kwenda. Unataka kuelewa wewe, unajua kufua suti nyeupe? Unajua kama kuna kwa mtu anarudi saa 9 au saa 8 anakuamsha nikaangie mayai, naona usingizi wako. Unaona nini? Alafu anatapika hapo. Unakwambia, pole, sorry my husband, take it easy. Understand me today, understand me today. Leo nimekuja kukufundisha zaidi. Listen to me very careful. Mungu anaongea na Musa kwa level ile ya Musa. Mungu anamwambia Musa, ondokeni Musa na Haruni, nataka kuangamiza. Angalia kina kirefu, kina kirefu. Mungu anazuiwa kuangamiza na kina Musa. Anashindwa kuangamiza kwa sababu ya kina Musa. Unajua sometime uwepo wako wewe mahali ndo ambao unazuia maangamizo ya Mungu kwa walioko kinyume na wewe. Unajua right hawa walioko kinyume na wewe wangeelewa kuvuta kwao pumzi ni kwa sababu wewe bado uko duniani, wangekupenda zaidi. Light walio against you, listen to me very careful today. Hawa watu wote walikuwa kinyume na Musa, wameshuhudia ardhi ikimeza watu, lakini bado wakainuka tena kuwa kinyume na Musa. Kwa hiyo wameinuka kinyume na Musa, ile mbegu ya chuki ilikwisha pandwa ndani yao. Unajua kuna watu hata uinuke uambie mimi am so clean, hawawezi wakakuelewa. Hata uinuke uambie mimi ni bora, hawawezi kukuelewa, sababu aliyepanda mbegu ya umaskini kwenye maisha yako kwa mara ya kwanza aliipanda kwa nguvu kubwa sana. Mabibi na mabwana, kwenye haya maisha hauwezi ukatumia nguvu binafsi kujitetea kwa watu, hauwezi kutumia nguvu binafsi kuwaonesha watu wewe unafaa, ila kuna mkono wa Bwana ambao ndio hitimisho la kila kitu, ndio hitimisho la kila kitu. It is my prayer, popote penye ushindani kwenye maisha yako, mkono wa Bwana ukae upande wako. It is my prayer, popote penye ushindani kwenye maisha yako, mkono wa Bwana ukae na wewe. I declare in the mighty name of Jesus, nyumbani kwenu kama kuna ushindani, mkono wa Mungu ukae na wewe. Kwenye biashara kama kuna ushindani, mkono wa Mungu ukae na wewe. Kwenye familia, mahali popote, it is my prayer, mkono wa Bwana uwe na wewe. Ushindani wote umalizwe na mkono wa Bwana.
Nimetumwa just to speak a word today ya kwamba mkono wa Bwana leo unahitimisha kila ushindani. Mkono wa Bwana utahitimisha ushindani wa magonjwa ya kansa kutumaliza, magonjwa ya kisukari kutuua, magonjwa ya presha kutuua, roho za madeni kutumaliza, roho za umaskini kutumaliza. Huko mkono wa Bwana, huko mkono wa Bwana uliobeba hitimisho lote, in the mighty name of Jesus. My Jesus, may God bless you. Imagine this level. Mungu anashindwa kuwamaliza wale. Pamoja bado anaenda kwa waganga. Unaambia tu Mungu, keep them Lord. Father, it is my prayer my enemies to stay there. It is my prayer, Lord, adui zangu wakae. It is my prayer, na mimi maombi yangu wao wakae wa kwanza kusikia ya kwamba wewe ndio mkurugenzi teule. Wakae wa kwanza kusikia ya kwamba wewe una biashara ambayo haiwezi kuzuiliwa. Wakae, my God, my Jesus, my Jesus, wataenda kuipitisha barua yako. Hey, wanataka wataki, I declare barua yako itapitishwa. I declare proposal yako itapitishwa. I declare ongezeko lako itapitishwa. I declare today in the mighty name of Jesus. One day somewhere walinipiga knockout. Praise the Lord. Alafu walioshiriki kikao cha kunipiga knockout, kuna bepari mmoja alikuwa anaozesha. Bepari akanifuata akaniambia, you have to be. Nikamwambia sitaki kuja kukutana na walionipiga knockout. Akaniambia hapana, you are so special rather than them. Lakini kwa kuwa ni kwenye mfumo, let them be there. Nikajiwaza sana. Jioni nikasema niende, nikasema siendi. Nikiwa jioni raundi saa 3:30 saa 4, narudi nyumbani nikasikia si upite tu. Nimevaa jinsi na viatu tu vya kawaida na shati nimekunja, na nimetoka kwenye ibada kuwa mnara na mara lipstick huku na nini, sio tena ibada za deliverance. Nikasema napita, nikapita, nikashangaa naonyeshwa special parking, nikashuka, naingia kwenye ukumbini karibia saa 5. Yule mwenye shughuli akaenda kushika mic, akasema sikuwa na utulivu na amani kwa sababu one of the special person alisababisha mtoto wangu mkono wa Mungu ukawa juu yake, ameolewa. Is here, is here. I'm telling you. Nikafikishiwa pale mbele na bahasha iliyonona. Oh, ukiona mtumishi unapewa bahasha siku ya send off ya asante, na lizawadi likubwa kwenye box. Wale walionipiga knockout nao nyimbo ilipopigwa wakaja wakanishika mkono. Let me tell you something, waache shangazi zako waishi, tunashughulika nao tu kiroho, kimwili wabaki, ili wauone mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Nasema uliowaamini ukawapa nafasi kwenye biashara wakakugeuka, huko wanakoenda wacha waende tu, lakini watauona mkono wa Bwana ukitutofautisha. Are you here somebody today? Sikufundishi nadharia, mimi nimeuona mkono wa Bwana. Sikufundishi hadithi hapa, na kufundisha juu ya mkono wa Bwana. Nikarabasha karabata, wote hawakupewa nafasi ya kusema, mimi nikapewa nafasi ya kusema, na wakati nasema na wao walikuwa wanapiga makofi. Kwa Esa walitaka hawakutaka, mazingira yakawalazimisha wapige makofi. Na mimi natabiri juu yako kwenye robo mwaka, Esa wanataka au hawataki, mazingira yatawalazimisha waone ya kwamba wewe you are a winner, ya kwamba wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Nisikilize mlokole mwenzangu, nisikilize Mkristo mwenzangu, nisikilize mwamini mwenzangu, kila jambo chini ya jua lina wakati wake, lina wakati wake. Jirani yangu, ukiona nalia na njaa, jua kuna siku nitaraba shakara. Ukiona narabayaya, jua kuna siku rama shakapaya. My neighbor, usiungane nao 250. Mimi najua napoelekea, kule napoelekea Bwana ameshanionyesha, ndio maana sipigi sana kelele kama wao. Ninaswarabashara korobosakaraba ko. Nimefanya research, most of the people ambao leo tunawaadmire tunaona ni magiant, si kwamba ugiant wao umeanza leo. Kuna miaka ya nyuma ambayo sisi hatuwajui. Huu nyimbo ambayo leo inaimbwa kila siku, nimeuona mkono wa Bwana. Walioimba ile kwaya ya Zabron Singers, ile sio nyimbo ya siku hizi, ni nyimbo ya miaka na miaka. Lakini wakati wao ulipofika, haijalishi wanatokea Kahama, lakini nchi nzima wanawajua. Kenya wanaenda kwenye kuapishwa kwa rais wakaimba. Na mimi nawaambia kuna watu wanafikiri labda tarabaya, sisi tutainuka na mbele ya wakuu wa nchi kauli zetu zitasikilizwa. Nasema sisi tutainuka. I declare kwa ajili yangu na kizazi changu katika nchi hii ya Tanzania, sisi tutainuka, sauti zetu zitasikika, mifumo itabadilika kwa ajili ya uwepo wetu. Receive the grace. My Jesus, my Bible is very clear, my daughter. Inaniambia mara ya pili ni Haruni na Musa waliozuia Mungu asihukumu. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukusimamisha mahali ambako sauti yako itaamua nini kifanyike, sauti yako itaamua nini kitawale. I see my voice and I see your voice. Na siishi tu kuona, bali naisikia sauti yako. Naona Mungu akiweka ujazo kwenye sauti yako. Naona Mungu akiweka ujazo kwenye sauti yako. Ninaona ujazo kwenye sauti yako. Sauti yako itakapokuwa inatoka, wao watasema huyu alikuwa wapi? Wanapofikiri ya kwamba wewe umeinuka leo, Yehova anawaambia huyu sijamuinua leo, miaka na miaka mimi nimemtengeneza. Nasema hivi, my neighbor, give me a time, give me a time, give me a time, give me a time. Nipe muda mchache. Ungejua mvua kunyesha ni kwa sababu yangu, usingenipiga na mawe. Ungejua uhai wa nyumba yako ni mimi, usingenipiga na mawe. Na mimi nasema yoyote anayeshindana na sisi katika mwaka huu hatatuweza. Yoyote anayeshindana na sisi safari hii hawataweza. Nasema maisha ya chini ya kiwango walioyaachilia kwetu, safari hii hawataweza. Haijalishi hatuna mjomba, haijalishi hatuna babu, lakini kwenye mifumo ya nchi hii, kwenye uchaguzi wa mwaka huu, warokole na sisi tutaingia, wacha Mungu na sisi tutaingia. Nasema hivi, dunia haitaondoka kabla hatujawa na influence kwenye vyombo vya maamuzi. Karabashakarapata. Ninakwambia tutakuwa tunaitwa na nchi mbalimbali, tunaambiwa kuna baraza la mawaziri hapa, wanahitaji neno ili wafanye kazi. Adarabashakarapata. I see you ukipelekewa na delegation ya Ikulu, na kuona ukipokelewa na delegation ya wafanyabiashara wakubwa, naona ukipokelewa na delegation ya watu wakubwa, naona ukipokelewa in the mighty name of Jesus. Musa akuanza safari na Mungu kwenye ugomvi wa nani anatakiwa kuwa Mlawi. Musa akuanza safari na Mungu. Watu wengi wanafikiri usafari ya Musa ilianzia pale. Wakina Kora wakafikiria kwamba safari ya Musa ilianzia pale. Let me tell you something. Siku tunayozaliwa sisi wengine kama sio Bwana tungekufa sieta.
Sisi wengine siku ya kuzaliwa, kama sio Mungu wa majeshi, tungefia kwenye matumbo ya mama zetu. Sisi wengine wakati wa kuzaliwa, kama sio Bwana kushika mikono ya wakunga, leo tusingekuwepo. Sisi wengine kwenye safari ya uokovu, kama sio Bwana kutushika mkono, mapepo yaliyotoka, mizimu iliyotoka, light ingelabatana, ingetumaliza mara moja. Lakini kwa mkono wa Bwana mpaka leo tuko hai. Nasema kwa mkono wa Bwana utaendelea kuwa hai. Kwa mkono wa Bwana tutadunda kila siku. Kwa mkono wa Bwana tutaendelea kuwa hai. Nasema kwa mkono wa Bwana hiyo kansa haitakuua. Nasema hata kama una watoto au mapacha utawazaa. Nasema kwa mkono wa Bwana hata kama wanakupinga, kuna siku watapiga saluti. Oh, rabashakaba. I see the hand of God upon your life. I see the hand of God upon your life. I see the hand of God upon my life. Jaribu la kwanza lilikuwa na watu 250. Alafu umati wote uliobakia awamu ya pili wakainuka kinyume na Moses na Haruni. Ndio Mungu anamwambia Haruni, Musa anamwambia umenizuia nisiwaue na mimi sijawaua. Umenizuia nisiwaue na mimi sijawaua. Kuna watu walitakiwa waondoke muda mrefu, lakini Mungu kwa sababu yako, kuna saa tu unazamishwa na Warumi 8:20 ngapi ile ya kwamba hali kadhalika leo naye anatusaidia kwa kuomba, kwa kuugua mahali ambako hatuwezi kutamka. Unajikuta kila ukiingia kwenye maombi unaugua muda mrefu, kumbe ndio maombi ya kutunza adui zako, kumbe ndio maombi ya kutunza walio kinyume na wewe, kumbe ndio maombi ya kutunza wale maaskari ambao walishughulika na kizazi cha kwenu. Lakini safari hii ni saa ya mkono wa Bwana kutembea na wewe wakati wa usiku. Sema ni saa ya mkono wa Bwana kutembea na mimi katika wakati wa usiku. Let me shock you before I drop the microphone today. Let me shock you, let me shock you. I love gospel. Naisikia injili paka kwenye nyayo zangu, kwenye damu, kwenye vinyeleo vya mwili. I feel the power of the gospel. Sioni haya mimi juu ya uwezo wa Bwana ulioko kwenye gospel. Wengine sisi ni uwezo wa Bwana unatupa mafuta ya kupaka. Sisi wengine ni uwezo wa Bwana la bashakarabara karamasakabara. Mungu anamwambia Musa, waite wote, chukua fimbo, wasije wakafikiri nimependelea kabila lolote. Na listen to me, zile fimbo ziliachwa zikalala usiku mmoja. Imagine wakati wa usiku fimbo zimelala, mazingira ni giza, mazingira hayalizishi. My Jesus, it was during the night hours. Ilikuwa ni wakati wa usiku, mazingira mwanangu hayakulizisha. Kitu ambacho nakiona kwetu leo hapa, kwa neema na mkono wa Bwana ulioko juu yangu kwa ajili yenu leo, ninaona katikati ya usiku wenye kiza kinene, Yehova akikutofautisha. Katikati ya kiza kinene, katikati ya machozi, katikati ya kuona umeisha, katikati ya kuona ufai, I see the hand of God. Listen to me mwanangu, it was during the night hour. Wakati wa usiku hakuna mtu anayeona chochote, lakini wakati wa usiku, wakati wa usiku, wakati wa usiku, wakati wa usiku hakuna mwanga wowote wakati wa usiku, wala hakuna aliyeenda kumwaga maji mwanangu, hakuna aliyeenda kumwaga maji pale ambako zile fimbo zimewekwa. Nasema hivi, laba shakaramanda ramate korimanda ramasa kabara. Wakati wa usiku ndio kipindi cha mateso, wakati wa usiku ndio kipindi cha kilio. Ndio maana kilio cha mwenye haki ni usiku sana. Wakati wa usiku sio wakati wa msaada. Wakati wa usiku hawa jamaa wakaziacha fimbo, wote wakaondoka. Wa Harun na Musa wakaondoka, watu wote wa kabila zile wakaondoka, lakini fimbo zikabaki. Kuna watu wanafikiri Ili giza litatumaliza. Kuna watu wanafikiri ili giza litamaliza uchumi wako, ili giza litamaliza maisha yako. But listen to me today, wakati wa usiku hakuna maji ya kumwagilia pale, hakuna chochote cha kupeleka pale, lakini wakati wa asubuhi walipoamka wakakuta fimbo ya Haruni peke yake ndema. I wish ningekuwa najua kucheza kwaito, ningerudi hivi ningewapiga na mguu namna hii, alafu ningekaa sawa, lakini najua tu kuhubiri na deliverance and healing and whatever. But let me tell you something, it was during the night hour, wakati ambao watu wote wamepuuzia, wakati ambao watu wote hawajaweka umaanani, ndiyo fimbo ya Haruni inachipuka, inatoa maua. Na mimi natangaza juu yako, katikati ya kina kirefu, katikati ya kina kirefu, naiona fimbo yako imeinuka, naona nafasi yako imeinuka, naona fimbo yako imeinuka. Ninakuinua katikati ya kiza kinene, na kuinua katikati ya kina kirefu. Ninaona watu 30 wanainuliwa katikati ya kina kirefu. Ninaona watu 30 wanainuliwa katikati ya kina kirefu. Naona unatoa maua, naona unatoa maua, ninaona unatoa maua. Nasema huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Fimbo zetu zitatoa maua, sio kwa sababu tumebahatisha, sio kwa sababu tumebahatisha, bali this is our time. Huu ni wakati wetu, huu ni wakati wetu. Let me prophesy before I drop the microphone. Katikati yao naona fimbo yako inatoa maua, na hiyo fimbo inayotoa maua katikati yao naiona ina jina lako. I see your name somewhere. Heri jina jema kuliko fedha na dhahabu. Nasema heri jina jema kuliko fedha na dhahabu. I see your name somewhere. Nalinua jina lako. Nasema heri jina jema, heri jina jema kwako, heri jina jema kwako. Nasema heri jina jema, heri jina jema. Nasema heri jina jema, nasema heri jina jema. Nalinua jina lako, nasema fimbo yako inainuka, nasema fimbo yako inainuka, fimbo yako inainuka miongoni mwa fimbo zote. Naiona fimbo yangu inainuka katika nchi hii ya Tanzania, katika dunia hii. Nasema sauti zetu zitakuwa na influence. Nasema sauti zetu zitapokelewa. Nasema as long as you are here, your voice itasikika kila mahali. Umri wako sio kitu. Nasema katikati ya mabara watakusanyika, na we sauti yako itasikika. Nasema katikati ya watu wote sauti yako itasikika, sauti yako itasikika, sauti yako itasikika, sauti yako itasikika. I see your voice, I see your voice, I see your voice, I see your voice. Naisikia sauti yako. I feel the voice, I feel the voice of authority. I feel the voice, I feel the voice, I feel the voice, I feel the voice. Kabila zote 12. My Jesus, when I was leading this, nikaji evaluate katika ulimwengu wa roho, ni mara ngapi nimejibu kwenye vita yoyote wakati ambao sikutakiwa kujibu. Ukimwangalia Musa na Haruni walikaa kimya wakiuangalia mkono wa Bwana. Na mimi nasema kazini kwako, huu mkono wa Bwana unakupandisha kila mahali, kwenye eneo lako lolote lile linalotumika kukupa baraka ya fedha. Na uona mkono wa Bwana, na uona mkono wa Bwana ukifanya kazi ya kaida.
Jina lako liinuke miongoni mwao. Jina lako lipate sifa miongoni mwao. Jina lako liwe na heshima miongoni mwao. I see the oil. Naona mafuta. Naona mafuta juu yako. Naona mafuta juu yako. Yanakutofautisha. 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 You can take your offering. Next week I'll go deeper again. Haya ni mafundisho elekezi. You know, when I was talking to God today, akaniambia relax. I need your voice. Nahitaji sauti yako iende kwenye mbegu ndo zipanda kwenye maisha ya watoto wangu. Wamekaa katika hali ya unyonge kwa muda mrefu. Wakati wao ni fimbo ya Haruni. Ni fimbo ya Haruni. I'm here to tell you today, wewe ndio fimbo ya Haruni. Nasema haijalishi umepingwa mara ngapi, lakini wewe ndio fimbo ya Haruni. Simama hapo ulipo juu na sadaka yako. Ijumaa maombezi hapo ya mtu mmoja, pastor alisema this week atakuwa na prophetic service. Na Jumamosi kwenye fagia fagia tunaendelea na roho ya mbwa. Next week on Thursday tunaendelea na teachings of Kina Kirefu. Na kuhakikishia after today, kama ulishawahi kuzamisha mtaji wa biashara mahali popote, mtaji wako wa biashara hautazama tena. Na kuhakikishia after today, kama umekuwa ni mtu ambaye unaishi kwa wasiwasi, hautaishi kwa wasiwasi tena. Nyosha mkono wako juu. Make your prayer to be very simple. Kwamba mimi nimechipuka. Just make that to be your prayer. Speak that, speak that, speak that, speak that, speak that, speak that. Speak that. Ukiwa unatamka hivyo, nasikia neno hili. Oversize. Oversize. Nasikia ili neno kwa kishindo sana. Oversize. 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 Nasikia ili neno kwa kishindo. Oversize. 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 Oversize in the mighty name of Jesus.